Bana mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana hii ndani ya Entertainment Corner. Niko na exclusive interview na mzee wangu hapa, meneja Badloso, au sio bana? Miongoni mwa mameneja wakubwa sana. Unapozungumzia muziki wa Singeli na mameneja wake, huwezi kuacha kumtaja meneja Badloso, au sio bana? Wewe mzee wangu ni aje kwanza?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nyamwezi.
Mambo yanakwenda?
Mungu ana bless.
Au sio bana?
Yeah.
Sawa mzee wangu, kwenye mitandao ukipita sasa hivi story kubwa ni kuhusiana na International Gang.
Yeah.
Au sio bana? Pengine mtu afahamu kwa sababu posti hazielezi kwamba International Gang ni nini.
Nini, yeah.
Tumekupata mwenyewe meneja Badloso.
Yeah.
International Gang ni nini?
International Gang ni record label ya mziki inahusiana na Singeli.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ni label ambayo tunasupport Singeli. Yeah.
Kwa hivyo International Gang ni lebo kama ulivyosema, na kuna uzinduzi unaonekana, kuna uzinduzi siku ya kesho. Sasa mimi natamani kupata exclusive kutoka kwako, uzinduzi wa kesho ambao unahusiana na International Gang unabeba vitu gani hasa?
Uzinduzi wa kesho tunaenda kuintroduce, kuirasmisha Blind International Gang. Maana wengine wamekuwa wakiiona tu kwenye video, umeelewa bwana, wakiiona kwenye mitandao, lakini tunaenda kuambia kwamba International Gang ni nini, lakini International Gang ipo kwa sababu gani, umeelewa? Lakini pia International Gang malengo yake ni nini? Yeah.
Sawa, kwa uchache sana, International Gang ni lebo ambayo brand yake rasmi inakwenda kuzinduliwa kwa siku ya kesho.
Yeah.
Lebo yako ina wasanii wangapi au sio bana, ambao utakuwa unafanya nao kazi rasmi, ambao sasa hivi mtu akimuona mtaani anajua yuko ndani ya International Gang?
Mimi nina wasanii 7 ambao nipo nao. Nina Form 7, nina Macho Kitengo, nina Digale, nina Likes, nina Manyota, nina Tofanizer, yeah. Na nina dem mmoja anaitwa Lucky.
Sawa.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo imekuwepo kwenye lebo nyingi sana kwenye sasa kwenye uendeshaji ni changamoto za kifedha, tofauti na changamoto zingine ambazo huwa zinakuwepo sawa, lakini changamoto ya kifedha ni mojawapo ya changamoto kwenye mziki wa Singeli. Kwa upande wako kama International Gang na CEO, fedha za uendeshaji zinatoka mfukoni kwako au pengine zinatoka kwenye baadhi ya makampuni au watu wameweka pesa zao, kwa sababu una wasanii wengi sana mzee wangu. Wasanii 7 sio mchezo na wanaongezeka.
Sio mchezo. Anaongezeka yeye. Kwa sasa hivi pesa zinatoka mfukoni mwangu. Lakini nafikiri kwa sababu tupo tunaendelea, umeelewa bwana, mapambano yanaendelea. Nadhani hapo baadaye kama kutakuwa na watu wadhamini na nini, kama unavyofahamu, ndio kadri hii ni biashara. Kadri tunavyokuwa na wawekezaji nao wanatokea, wanakuja, vitu kama hivyo. Ila kwa sasa hivi pesa zote za kuendesha gang na wasanii wangu natoa mwenyewe kwenye mfuko wangu.
Sawa meneja. Wasanii ambao wako ndani ya International Gang wengi lika lao linaanzia miaka 18 mpaka 25 fulani hivi. Sababu ni nini hasa ambayo imekufanya wewe kama CEO wa International Gang kuchagua lika hili la vijana ambao unataka kufanya nao kazi? Kwa sababu kuna wengine pia ambao ni wakubwa wanahitaji support na wanajua wanafanya muziki mzuri, lakini wewe umeamua kuchagua lika hili. Sababu ni nini hasa?
Kwa sababu kwanza malengo yangu, je, kila mtu anakuwa na malengo kwenye kazi zake. Mimi malengo yangu ilikuwa ni kwamba kutengeneza generation ya watoto wa miaka 18 mpaka 25. Hao ndo malengo yangu. Kwa hiyo wapo watu ambao ni wakubwa ambao wana miaka hata 50, 40, wanafanya vizuri mwenyewe nawajua. Lakini mimi malengo yangu yako hapo sana, ndo sehemu ambao mimi nimetaka kuifanya hiyo kama sehemu ya mimi kutambulika kwenye industry ya Singeli. Yeah, ni hivyo.
Yes. Hayo ndiyo malengo yako hasa. Sasa nataka nijue kitu kingine. Changamoto kiasi gani unazipitia kwenye kuwaendesha hawa watoto na kuwapata, kwa sababu lika lao ni kuanzia miaka 18 mpaka 25. Sasa je, wengi wako chini ya wazazi. Ni changamoto gani ambazo unazipitia hasa kwao na kwa wazazi pengine?
Kwanza kwao kama unavyofahamu hawa ni wadogo. Umeelewa, ni premature. Kwa maana yake unapokuwa na mtu kama huyo, wewe kwanza lazima usimame kama mzazi. Kuna wakati, umeelewa, kwamba usimchukulie tu kama mtu mzima. Kwa kuna wakati usimame kama mzazi, mbali na kumsimamia kwenye talanta yake lazima, lakini unakwenda pia kama mlezi ambaye wa kumlea na kumfundisha, unanielewa? Lakini pia huwa siishi na hawa wasanii kama unavyoona ni wadogo, bila mimi kupata gate pass au ruhusa kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo hata mikataba mara nyingi nasainishana nao nikiwa na wazazi wao. Yeah.
Sawa mzee wangu. Unaonekana unafanya vitu professional sana na unafuata protocol zote. Kama meneja, Ni utundu ambao uko nao umeupata kutoka mtaani au umeingia shule kabisa ili kuorganize hivi vitu, kwa sababu vinaenda kisomi sana?
Mimi nafikiri ni experience kwa sababu nimekaa sana kwenye game. Nilikuwa msanii, nikajifunza producer, nimeishi sana na Mesen Selekta, kwa hiyo nime experience vitu vingi kwenye game, lakini pia nina mafunzo na mafunzo kutoka kwa mtu nguli, meneja nguli wa Singeli au music kwa ujumla, anaitwa meneja Kandolo.
Kandolo baba.
Ndio yeye amenipa darasa la takriban kama mwaka mzima pale kwake kuorganize, kuviendesha.
Jinsi ya kuorganize hivi vitu na kuviendesha.
Kwa hiyo Kandolo ndo, yani hapa sasa hivi ninavyoongea madini yote ambayo unayaona au skills zote unazoziona nilizokuwa nazo ni za meneja Kandolo, nimezipata kwa meneja Kandolo.
Sawa mzee wangu. Lakini pia wasanii ambao wewe unawasimamia, licha ya kuwa wanaonekana wana umri mdogo, lakini kwenye kuyaendea maswali na kuyajibu huwa wanajibu kwenye namna ambayo inaeleweka, ni huoni kama ni mtu ambaye anakurupuka.
Vizuri.
Pia nao huwa mnawapa train kabla ya kuwapeleka kwenye medias?
Yes, huwa tunakuwa na workshop kila Alhamis na Jumamosi. Tunakuwa kwenye darasa la kufundishana namna ya kujibu maswali, namna ya kuishi, yani tunafundishana kuhusiana na industry na shughuli za mziki kwa ujumla. Yeah.
Sawa mzee wangu, natamani tumalize na hili. Moja kati ya presenters wanafanya vizuri by the way, Rich Msafi. Kuna kauli ambazo aliziongea kuhusiana na watu wa Singeli na kusema kwamba watu wa Singeli wanazingua, watu wa Singeli wanachelewa kwenye vipindi, watu wa Singeli hawajielewi, washamba. Kama meneja ambaye yuko kwenye industry ya Singeli kwa muda mrefu sasa, kauli kama hii kwako imekaaje?
Kauli ndio mbaya, amekosea. Alitakiwa kuanalyze changamoto za wasanii wa Singeli, kwamba wasanii wa Singeli asilimia fulani wana matatizo 1 2 3, lakini kwa sababu ya malengo ya kuja kuwa watu ambao ni wasanii wakubwa, hivi vitu mnatakiwa mvirekebishe. Nadhani angeandika hivyo au angesema hivyo, watu wengi wangemsupport. Lakini unapokuja kusema kwamba hawa ni washamba au ni wapuzi au ni nini, manake unawadhihaki. Alafu mbaya zaidi unajumlisha, bora tu ungetaja watu. Manake mimi naamini so wasanii wote walikukosea wa Singeli. Si una watu wako labda uliwaita walikuzingua. Umemwita Badloso, sijui Elisha, sijui nani nani wamekuzingua. Niambie Elisha, Badloso, nani nani na nyie ni washamba.
Zingua.
Mmezingua.
Ili mmalizane wenyewe.
Hii mmalizane wenyewe. Lakini ukisema wasanii wa Singeli wote ni washamba, unawakosea watu wengine ambao sasa hawana shida yoyote.
Industry nzima.
Alafu vitu vingine anavyoongea kwamba wasanii wa Singeli wote wa mwaka huu wametokea kwenye Planet Bongo ni uongo.
Yes, kulikuwa na hiyo kauli pia.
Yeye amewapokea wasanii ambao tayari walishatoka.
Yes.
Umeelewa? Wakina Pateni wameenda washatoka, wakina Sergeant washatoka, wakina Elisha yeye anamuona ndo anatoka sasa hivi. Elisha alishatoka, alishaiti miaka hiyo.
Ashaihiti kitambo.
Umeelewa? Kafanya makubwa sana. Sasa hivi sisi Elisha tunamuona tu kama kaja tena, yani kwamba ka maintain brand kwa sababu ni msanii mkali.
Ana maintain tu brand yake.
Kwa hiyo yeye kwa sababu alikuwa kipindi anaiti Elisha, yeye alikuwa bado fundi saa, hajui hivyo vitu.
Yes.
Kwa hiyo anajikuta anazungumza vitu afu anajiona kama yuko kwenye right way. Lakini anakosea.
Amekosea. Sawa mzee wangu, tumalize. Kauli yako ni hipi hasa kwa Rich Msafi kwa sababu kama meneja na mtu ambaye uko kwenye industry ya Singeli, kwa kauli ambayo yeye alishaitamka?
Sisi binadamu hatujakamilika. Unanielewa? Tunakosea na kukosea ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo yeye sidhani kama leo akirudi Rich Msafi akakaa kwenye media kama alivyokaa kuwakashifu watu, akakaa tena kwamba jamani pale nilikosea 1 2 3, sidhani kama kuna watu hawatamuelewa. Watu watamuelewa. Lakini kama akileta kiburi cha kuona kwamba yeye yuko right na kila kitu, anakosea sana tena sana, kwa sababu mimi nikwambie.